Kwa niwaombe wajumbe popote mlipo mnaonisikia na mtanisikia, najua mtanisikia. Njooni mfanye maamuzi. Yoyote anayoshawishi kwa pesa, anayetaka kuwafungia, anayewapa chakula na fedha, chukueni. Mkishachukua njooni kwenye uchaguzi. Chinja man. Kwa sababu jua tu amepata wapi pesa. Yaani kapata wapi pesa za kununua kura? Ananunua kwa ajili gani? Kwa nini ananunua matatizo? Kwa sababu kuwa kiongozi wa chama cha upinzani ni matatizo. Kwa nini ananunua matatizo? Anapata wapi pesa? Yaani mtu anataka kuwa makamu mwenyekiti, kwa nini ananunua kura? Kwa nini ananunua kura? Kwa nini ananunua kura? Na vile vile naomba wajumbe watakapokuja kufanya uchaguzi wamchague Heche, John Heche. John Heche. John Heche kuwa makamu wetu wa mwenyekiti. Mimi ningekuwa na mamlaka ya kichama kabisa, yale mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema leo.
Yes.
Mimi ningekuwa naweza nikashawishi mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema leo. Heche alisema, na mimi narudia, katufikisha hapa yeye. Na ndio tukaanza kuona chama kinaporwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa, na ndio Lissu akaamua kufanya maamuzi ya kuchukua fomu kulinda chama. Lissu amefanya maamuzi ya kuchukua fomu kwa sababu tumekuwa na mashaka kwamba chama hakiendi vizuri. Nimesikia kuhusu diaspora, nataka niwatetee diaspora. Hivi kweli leo chama hiki ni cha kuwasema vibaya diaspora? Diaspora maana yake nini? Diaspora maana yake nini? Diaspora maana yake ni watu wanaoishi nje ya nini? Ya nchi zao. Mwenyekiti alikuwa jela. Mimi na diaspora tukaorganize maandamano Washington, New York. Hata kama walikuwa watu 60, lakini walipeleka message. Hawa watu pengine watarajia hata siku moja kula mezani kwa mwenyekiti. Heshimuni hawa watu. Mimi nikiwa Canada, mwenyekiti akiwa ndani, tumefanya mkutano na maseneta Marekani. Nika raise fund kupitia diaspora. Tukamkatia, tukampa Lissu ticket na accommodation kuja Marekani, tukafanya vikao na maseneta. Na hao diaspora wakiwemo kina Libe kuweka shinikizo. Tuliweka mashinikizo mengi. Tulikuwa tunamsafirisha Lissu kwa pesa diaspora, nenda Ujerumani, nenda Uingereza, nenda wapi, kaongea na mabunge, kaongea na watu. Mimi nimekutana na diaspora karibu wote wa Canada. Naongea nao kuhusu hali ya kisiasa nchini. Hao watu wamesaidia mwenyekiti kuwa wazi. Hao watu waliandika barua kwa wabunge wao kwamba pigeni kelele Tanzania, kwa maseneta, kwamba wamemkamata mwenyekiti wa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani, yuko jela kwa tuhuma za uongo. Hao watu ni watu wema, watakiwa kupigiwa makofi.